Hello my people, naitwa Mahenge Junior, karibu katika kipindi chako kipendacho. Ni kwamba leo nimekutana na jamaa mmoja, huyu bwana ni maarufu sana, lakini leo inabidi tumuhoji maswali mawili matatu ili tumjue zaidi. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Ah, naitwa Manjosetembo.
Yes, Manjosetembo. Wewe ni mtu wa wapi?
Ah, mimi ni mtu wa Tanzania au unamaanisha wapi kwa maana gani?
Yes, uko sahihi. Yani unahitaji nchi yako, unatoka nchi gani?
Nchi Tanzania exactly.
Okay, sawa. Ni sasa Manjosetembo, nakuona sana kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye unawika sana, ni watu wanakufollow kweli kweli.
Okay.
Siri ni nini hapa?
Ah, kwanza sikumalizia hapo kujitambulisha, ni mtu wa Tanzania lakini nafikiri kama naelekea Kenya kwa sababu tunajua Kenya huko ndo tuna wapenzi. Kwa hiyo kama watanibadilisha uraia, nakudanganya jokes.
Ah, sasa, na mimi nataka nishangae una ama uko na uraia pacha?
Hapana, kwa Tanzania nchi yetu haina uraia pacha.
Ah, kweli?
Ukichukua uraia pacha tu unakuwa umepoteza vitu vyako vyote vya ambavyo viko Tanzania.
Oh, sawa sawa. Sasa Manjosetembo, naomba ni uniambie jambo fulani.
Yes.
Kuna watu wanabishana kuhusu masuala ya mitandao ya kijamii kwamba kuna age fulani hazihitajiki kuingia katika masuala ya mitandao ya kijamii, kwa mfano wazee. Je, hapa unazungumza nini katika hili yani?
Hapo wako wrong. Yaani wanakuwa wamekosea.
Eh? Sawa.
Eh. Sababu Katika mtandao wa kijamii au haujalishi yani wewe una umri gani, kwa sababu kuna watu biashara zao wanatumia mitandao ya kijamii.
Wamekosea vipi? Ndio. Sawa.
Kuna mashemle wanatoa mawaidha yao wanatumia mitandao ya kijamii. Kuna mapadri, yani kuna watu wa dini, kuna madokta wanafundisha watu kupitia mitandao ya kijamii na watu wanaelimika na watu wanapata mafunzo mbalimbali. Kwa Sasa kusema kwamba ina age hapo wanakosea kwa kiukweli yani.
Sawa. Ndio. Oh, sawa sawa. Sasa leo nitakuuliza maswali ya kizushi tu ndugu yangu, au vipi bwana? Ni kwamba hebu niambie sasa wewe unafaidika na nini pale katika ile mitandao ya kijamii?
Karibu, karibu.
Idhaa umeniambia kwamba mitandao ya kijamii inaelimisha, inafanyaje? Wewe binafsi unafaidika na nini kupitia mitandao ya kijamii?
Ah, kwa mimi binafsi katika mitandao ya kijamii kwamba inanifanya nifahamu watu wengi sana.
Ndio. Okay.
Pia inanitengenezea marafiki mbalimbali, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, yani napata marafiki wengi sana.
Okay.
Alafu baadaye mimi malengo yangu katika hii mitandao ya kijamii nifanye biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii. Naona wengi wanafaidika kwa kupitia hiyo mitandao ya kijamii na wanapata pesa.
Okay.
Sasa nikajiona kwa nini mimi nijiweke nyuma nyuma?
Okay.
Kwa hiyo na mimi natakiwa pia niwe mmoja wapo katika watu wanaotengeneza pesa huko.
Oh, asante sana bwana. Mimi nashukuru sana ndugu yangu Manjosetembo.
Yeah.
Nimekutana na mtu muhimu sana. Kwa hiyo ina maana nimekubali na nasema tukutane kipindi kijacho, tutahojiana vizuri zaidi. Asante sana bwana kwa muda wako.
Asante sana kaka.
Mungu akutangulie ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu karibu.
Kwa elimu.
Ah.